Juzi mnataka kuongeza mafuta hapa Kenya. Wacha hata mafuta. Disemba mkapanga mkatuma circular katika mashule zetu ati kuongeza school fees ya day schools. Na nikawaambia haiwezekani. Mkaanza kusema, oh, the government cannot afford sijui basic education. Nikawaambia haiwezekani. Na mwishowe nikawaambia kama hamtaweka fees chini, wazazi ndio wangekuja waingie hizi darasa wasomee. Na kama walikuwa wanaona kama ni mchezo, kama imebakia siku 3 shule zifunguliwe, ilibidi watume circular ya kuondoa hiyo maneno ya kuongeza school fees. Juzi wakajipanga na nikaambiwa, oh, kwa sababu ya ile mambo iko Iran, iko wanaume walikuwa already wameanza kupanga mabilioni ya pesa ile watapora wa Kenya. Ati walikuwa waongeze bei ya mafuta hii weekend. Ati waanza kuambia wa Kenya maneno ya Iran. Nikawaambia story ya kudanganya wa Kenya ilikwisha. Na nikawaambia maneno ya mafuta ambayo iko Kenya saa hii, mafuta ya Kenya ilikuja kabla ya maneno ya Iran ianze. Nikawaambia mkiongeza mafuta mtaeleza wa Kenya maneno. Na pia mkieleza wa Kenya maneno, nikawaambia hata mimi nitawaeleza wa Kenya, nyinyi ambao mnafanya biashara ya government to government na mafuta ya Saudi Arabia, na nikawaambia mkiongeza hata shilingi moja, Wakenya watajua nani anachimba mafuta ya Turkana, kwa sababu wako hapa, ni Mkenya mnaonaga kwa TV kila siku. Wakasema hawaongezi bei ya mafuta this time. But I also want to tell them this. Munisikize vizuri. Whether you bring down the price of fuel or not, hii maneno ya wizi ya mafuta ya Turkana, hiyo maneno lazima iishe na ikwishe kabisa. Viongozi hawezi kuwa ati mnachaguliwa kuongoza wa Kenya. Ati wewe umechaguliwa kiongozi uongoze. Alafu Kenya inavumbua mafuta. Mafuta yenyewe ni yako. Sasa unataka ujijengee reli yako, kutransport mafuta yako. Na unasema mafuta ni ya Kenya. Hiyo mafuta urebrand, uweke jina yako hapo, kwa sababu hiyo mafuta ya Turkana ni yako wewe mwenyewe na unajijua. Na uachane na biashara hii mingi mingi kila wakati hapa, kila wakati hapa. Wakati ya kuongoza Kenya ni saa hii, sio biashara. Ati sasa tunaongea na Wakenya saa hii, simiti yote mlikuwa mnajua. East African Portland Cement amechukua. Bamburi Cement iko hapo ndani. Ati simiti Kenya ulikuwa unaenda kununua ati yo, wacha nichukue hii ya Portland, sitaki hii ya Bamburi. Yote sasa iko kikapu moja na iko na mtu anasema ni wa Tanzania, lakini huyo mtu sio wa Tanzania, huyo mtu ni Mkenya na mnamjua. Sasa wamechukua mambo ya media, media ambayo inafaa kuwa inaangalia democracy. Ya kwanza wakachukua gazeti moja, wakachukua, kuna mtu anaitwa Patrick Quarcoo. Patrick Quarcoo alikuwa ameanza kampuni inaitwa Radio Africa. Wamechukua hiyo yote. Nation Media Group ambayo ilikuwa ya Aga Khan. The same same person purporting to be a Tanzanian, mwenye tu bado amechukua Radio Africa, ndiye sasa mwenyewe Nation Media Group. Jitokeze tu, hatuna shida, wewe chukua kitu, lakini jitokeze, ambia Wakenya hii gazeti ni yako, hata hii ingine ni yako. Ndio Wakenya wakisoma gazeti wanajua ni handwriting yako, sio news wanasoma. Eleza Wakenya umenunua hii TV na ile ingine, ndio wakiangalia jioni wasifikiria wanaona news, wajue ni wewe wanaangalia vile ulisema isomwe. Ukiri andũ a Kenya kuhenia riu kweli. Sasa ya kutatanisha, tunaona maneno ya afya inaleta shida. Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private public hospitals imeshida yeye. Ati jana tunaona mzee wa miaka over 80 daktari ati anapelekwa police station anafungiwa huko kwa sababu kuna mabwenyenye ambao wanataka kuchukua hospitali ya Nairobi Hospital. Yani unahadaa watu, and I am saying this, mimi biogeage kitu hivi hivi.
Nimeongea hata na madirectors wa hiyo hospitali leo, na wanakinieleza ukweli kinaga ubaga. Wameitwa mkutano last week on Tuesday katika hizo ofisi kubwa kubwa, wakaambiwa ati hiyo hospitali inatakikana ichukuliwe sio na serikali na viongozi wa serikali, ikuwe yao private. Wadosi bwana, si mtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Ya mwisho, sasa tuko harakati ya kutengeneza bajeti. Mimi nataka ni address our leaders. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000, into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote tafadhali, let us put Kenya first. Tafadhali, hata kama tunaenda mwaka wa uchaguzi na pesa inatakikana ya kuhoga wa Kenya, ni sawa, wewe weka ile unataka, lakini mambo ya kampeni ni pesa yako, sio hii ya raia. Wewe kampeni weka ile yote unataka, pesa yako ya mfuko. Hii pesa ya public, hii bilioni 17 na 20 billion next financial year, instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that that money can do. So that tumepewa kazi na jukumu ya kuongoza, tufupishe ubinafsi tafadhali, tuweke Kenya mbele, kwa sababu Kenya hatutakumbukwa kama viongozi na ile pesa tuliaccumulate, tutakumbukwa na ile kazi tulifanyia nchi yetu ya Kenya. Tuhe mwendo itu nĩ mũkwenda tũthomerwo mohoro ũrĩa tũrĩthomerwo hwaĩ-inĩ? Tutanathomerwo toka haha Richi ũtarĩrie arutwo aya atĩ mũcere wao wa Saturday nĩ ũgoka. Huyu ndiye anapanga mambo hiyo ya chakula ya masomo bora. Hebu explain to them kama mchele utapanga leo ifike hapa ama kesho ya Saturday.
Asante sana mheshimiwa. Aciari mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithiai ũguo. Ngai no amũmenyereire. Wanafunzi, oza, mko poa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Richard Maina wa Mũragũri, na andũ aingĩ nĩ tũwaine na rĩmwe manjĩtaga Richi. Ngĩigua Richi wakwa wabici ya mheshimiwa Ndindi nĩ niĩ. Na wabici-inĩ ĩyo ndutaga wĩra ndĩ mawĩra merĩ. Wa mbere ngoragwo ndĩ PA wa mheshimiwa. PA nĩ mũteithĩrĩria wa mheshimiwa. Wĩra wa kerĩ, na nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩwoya na njĩra ya ũritũ mũno makĩria, nĩ niĩ manager wa mũtaratara mheshimiwa ambĩrĩirie wĩtagwo wa Kiharu Masomo Bora. Mũtaratara ũcio kana programu ĩyo nĩyo ĩratũma, nĩyo ĩrahotithia aciari makarĩhaga bithi ya ciringi 500 thukuru citũ cia day o tamu, na makĩria ũguo ciana citũ ikarĩa wega na nĩ tuonete maumĩrĩra. Niĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire ũhoro ũcio, nĩ nimenyaga irio ũrĩa igũkinya thukuru, mũcere ũrĩa ũgũkinya thukuru, na pia Friday ya mwisho wa mwezi mimi ndio naleta unga kwa shule ya chapo. Kwa hivyo Friday hii inakuja, kuna kitu itafanyika Friday hii inakuja. Mnajua kweli ama niwakumbushe? Mnajua next Friday si ndio siku ya chapo? I will make sure
This or the other one.
Next Friday. No, hii si Friday, hiyo ingine ya 27th. On 27th hiyo tutakula chapati, si ya hii wiki, hiyo wiki ingine. Na nikileta mchele kwa sababu ya hii saa tu, I'll make sure nimeongeza Nimeleta pamoja na unga ya chapo. Na mwalimu, wakati wowote utaona ni kama mchele imepungua, Saturday wasikule githeri. Unanipigia simu na waletea mchele ya kutosha na wajaziwe.